Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Mchezo wa klabu ya Silver Strikers dhidi ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans wa kombe la klabu bingwa barani Afrika umetamatika pale nchini Malawi, na klabu ya Dar es Salaam Young Africa imepotea ama imefungwa bao 1-0. Hakika pengine Yanga hii imekuwa ni surprise kwao kupata matokeo haya. Je, mashabiki wa klabu ya Yanga wanasema nini na mustakabali wa kocha Romain Folz ni upi? Utakwenda kufahamu. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, kocha wa klabu ya Yanga Romain Folz amekalia kuti kavu kwa taarifa ambazo zimetufikia za kikachelo ama za chini chini, kutokana na kile ambacho viongozi wa klabu ya Yanga walimwambia wataangalia performance ya timu ikicheza. Lakini ukitazama klabu ya Yanga dhidi ya klabu ya Silver, jinsi Yanga ambavyo imecheza, hakika timu inaonekana kabisa haina muunganiko, kitu ambacho mashabiki wengi wa klabu ya Yanga wamekuwa na mashaka mashaka na timu yao, licha ya kwamba kuna uwezekano mkubwa sana klabu ya Dar es Salaam Young Africans ikafuzu kuelekea hatua ya makundi kombe la klabu bingwa barani Afrika, lakini mashabiki hawapendezwi na mpira ambao unachezwa na klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Goli moja kwa klabu ya Yanga si kubwa sana katika uwanja Benjamin Mkapa, kwa sababu wanaweza wakafunga zaidi ya magoli matatu. Lakini je, vipi kuhusiana na performance huko mbele ambapo wanapoenda, ndio kitu ambacho mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans wanakipigia kelele, na kwa namna moja ama nyingine kuna uwezekano mkubwa sana huyu kocha Romain Folz akaondoka na huyu ambaye alikuwa msaidizi wake ndio akawa kocha mkuu. Je, wewe maoni yako ni yapi? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment. Je, unalizishwa na kiwango ambacho klabu ya Dar es Salaam Young Africans imekionyesha ama la? Andika hapo katika sehemu ya comment.